It does not matter whether we brought Raila or not. Why was Musando killed?
Asante sana Nimrod Taabu, na kama vile mnavyoona niko katika eneo la kaunti hii ya Nakuru ambapo inakuwa ni mahala ambapo watu hukutana, hasa wananchi wa Nakuru kujadili maswala ambayo yanahusu taifa hili. Na kwa sasa mjadala ambao ulikuwa ukiendelea kabla tu wajie kutoka hapa ni kuhusu mishahara ya wabunge, ambalo rais ameweza kusema kuwa yeye hatapiga sahihi ombi hilo la kutaka wabunge hawa wapya kuongezewa mishahara. Lakini hapa niko na baadhi ya wananchi kutoka kaunti ya Nakuru na tutaweza kuzungumzia kuhusu swala hili la wabunge. Karibu sana, tueleze majina yako na unaona unahisi vipi kuhusu msimamo wa rais?
Ndio. Naitwa Steve Wambugu, mkazi wa hapa hivi Nakuru. Ningesema ya kwamba rais amefanya jambo la busara sana kushikilia msimamo wake na kusema ya kwamba wabunge wasiongezewe mshahara, kwa sababu itakuwa ni jambo la kuudhi sana ikiwa wabunge hata hawajaapishwa tayari tumeshaanza kuona wameanza kuonyeshana kwamba wanataka kuongezewa mshahara. Swali ni je, walikuwa wanaingia kwa sababu ya mshahara ama walikuwa wanaingia kuhudumia ama kuhudumia wananchi wa Kenya? Kwa sababu hivi sasa tunazungumzia Wakenya wengi hawajaweza kupata ile inaitwa na kizungu access to water, access to good facility of health na masomo mazuri. Kwa hivyo itakuwa ni vibaya sana, ingelikuwa ni jambo nzuri ikiwa wangepata kuingia shule, I mean kuingia kule bungeni na kuweza kupata kufanya kazi, kisha baadaye waweze kuitisha mshahara baadaye. Ndio.
Wacha nikukatize hapo Steve, sababu tuko wengi hapa.
Ndio. Ndio.
Aya, tueleze majina yako na wewe unahisi vipi? Nitakushikia microphone.
Kwa majina naitwa Hezron Okiki, mkaaji wa Nakuru. Jambo la kwanza kuhusu mshahara ya wabunge ni kitu ambaye inafaa itupiliwe mbali sana. Kwanza kabisa, Wakenya wamepitia shida na tatizo mingi kwa hii miaka 5 imepita. Imekuwa ni gharama kubwa na watu wengi wamekuwa wanaenda hata bila chakula. Mshahara ya MP hiyo ni kitu yake binafsi. MP anapewa pesa inaitwa CDF ambayo inafaa isaidie wananchi. Kwa hivyo kama anaongea kuhusu mambo ya mshahara, hiyo ni tumbo yake anatafuta.
Sawa. Aya.
Asante.
Sawa, asante sana Okiki. Tutaongea na huyu kaka, majina yako na utueleze unahisi vipi, ni mwelekeo mzuri ambao rais ameweza kusema leo?
Kwa hakika mimi kwa majina zangu naitwa Ben Donga. Ben Donga ni mkaaji wa Mbaruku. Sisi kama wananchi tukihisi kuwa kwamba kuna watu ambao wanataka kujiongezea mishahara, tunasikia kuwa kwamba tutaweza kufinyika sana kama wananchi, sababu wale watu walipokuwa wakiomba kura walituahidi kuwa kwamba hawana haja na pesa, ili hali wanataka kututumikia sisi kama wananchi. Ni vibaya sana, na wakati huu ambao hawajaapishwa na kuwa kwamba wanasema wanataka mshahara, ni vibaya sana kwa wakati huu. Lazima tuangalie kuhudumia mwananchi kwanza.
Aya, sawa. Kwa ufupi malizia, kwa ufupi sana sababu hatuna muda.
Yes. Kwa majina mimi naitwa Elias Fumagoma, mimi ndio chairman wa Nakuru Resident Association. Hakika mimi kwa maoni yangu inaweza kuwa tofauti, sababu mbunge ni mfanyikazi. Ukweli wa mambo, kuzuia ufisadi katika CDF, ongezewa mshahara iwe juu kidogo, so that unajua wakikosa mshahara watakula CDF. That will be the only option. So na hapa tukiangalia tu vizuri, kazi ya Sarah Serem itakuwa ni jeopardy. Kazi ya Sarah Serem itakuwa ni jeopardy, sababu hao wenyewe ndio wataka kuvunja hiyo commission. So hao watu waongezewe tu mshahara, sababu wenyewe kule huwa wanafanyia watu kazi mingi, wacha waongezewe mshahara ndio.
Unakubaliana na huyu vile mwananchi mwenzako anasema? Kwa ufupi tafadhali, ukimalizia
The question is when this
kwa Kiswahili tafadhali.
hao watu wakiapply hii kazi walikuwa wanajua mshahara yenye wanaenda kupata, si ndio? So kama mwenye hakuwa anaridhika na hii kazi angefanya nini?